Soko la Karume ni moja kati ya masoko makongwe na makubwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, likivutia watu wengi hasa katika bidhaa za mavazi, viatu, mabegi na vifaa vya michezo. Tumekutana na Atanas Mawala, mfanyabiashara na ni miongoni mwa watu wakongwe kwa muda mrefu sana katika soko hili. Hapa anatupitisha katika historia ya soko hili japo kwa ufupi.
Kwa jina naitwa Atanas Mawala, ni mfanyabiashara katika soko hili la Mchikichini toka mwaka 2002 ambapo soko lilipofunguliwa. Soko la Mchikichini kwa historia tu fupi lilianzishwa mnamo mwaka 2002. Wakati huo mkuu wa mkoa alikuwa Mheshimiwa Yusuf Makamba, lakini wafanyabiashara ambao kwa wakati huo wamehamia hapa soko la Mchikichini walikuwa katika mitaa ya Kariakoo, Mkunguni, mtaa wa Pemba, Remsi na Kitumbini kule, ambao walikuwa wanafanyia biashara zao kwenye mitaa. Baada ya kuona mitaa ile imejaa sana, gari zilikuwa hazipiti kwa urahisi. Mheshimiwa Makamba, mkuu wa mkoa wakati huo, aliamuru wafanyabiashara waje kuchukua viwanja katika eneo hili kwa ajili ya kufanya biashara zao, ili kuachilia maeneo yale yawe wazi, gari na maeneo mengine, shughuli zingine za kibiashara ziweze kwenda kiurahisi.
Licha ya kuwa ni soko muhimu kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini sehemu kubwa ya soko hili likiwa ni kando ya barabara, hivyo kufanya ugumu wa msongamano wa wafanyabiashara na watu wanalolizunguka soko hili pamoja na vyombo vya usafiri kwa wakati mmoja, hivyo kuchochea ajali lakini hata vitendo vya wizi. Ramadhan Habibu na James Mponela ni wafanyabiashara katika soko la Karume, hapa wakiongea nasi kuhusu kero wanazokumbana nazo katika shughuli zao za kila siku, lakini faida za soko hili katika kukuza kipato chao.
Kwa majina naitwa Ramadhani Habibu Mpuya. Ni mkazi wa huku Dar es Salaam Kigogo. Kero kubwa ambayo tunayopata hapa sokoni sana sana hawa wafanyabiashara wadogo wadogo au machinga wadogo wadogo wanaopanga kazi pembeni na barabara. Wanakuta mara nyingi wakipita wale site, wagambo wa site, unakuta wanaanza kukimbizwa kimbizwa. Wanakimbizwa ni kimfano labda akipita site na magari yao, unakuta wanatoa biashara zao kama vile wameviweka chini, wanatoa biashara zao na meza zao, nakuta wanaleta huku kuficha ili mradi wasiweze kuchukuliwa biashara zao.
Kwanza kabisa wanafanya kazi ni barabarani, sio sehemu salama, ni sehemu hatarishi pia. Pili, hawa sita hawa wakija huwa wanawakimbiza sana, kwa hiyo inabidi watoe biashara zao, wakimbilie sokoni ndani humu kabisa. Wakipita hawa na gari lao waje watoe, wanarudisha tena, wanakuja kufanya biashara tena humu humu. Kwa wanakuwa hawana uhuru na hawana amani na hii biashara yao, kwamba dakika mbili wanaweka, dakika mbili wanatoa. Yaani issue ndio ipo hivyo, lakini wana changamoto kubwa sana, au kama sisi hapa tuko humu ndani ni kidogo at least tofauti na ambao hawa wafanya biashara wengine hawa wanaopanga huko nje, tofauti na sisi ambao tuko huko ndani.
Na faida katika soko, faida kubwa katika soko kwamba ni ajira, kwa maana mtu ambaye hana shughuli yoyote, kimfano kama amekuja hapa sokoni ana biashara yake, kwa maana anajipatia vipato vidogo vidogo ili kukidhi mahitaji yake mwenyewe binafsi.
Je, nini kifanyike kwa ajili ya kuboresha mazingira ya ufanyaji wa biashara katika soko hili?
Kija kuzingatia kingine, kama serikali ikiona inabidi waboreshe, basi inabidi watafutiwe sehemu ambayo ilikuwa salama. Kwa mimi maono yangu, inabidi sehemu ambayo ilikuwa salama nje na hapa barabarani, kwa sababu kuja kuzingatia sio sehemu salama na pia sio sehemu nzuri kwa kufanya biashara, kwa sababu site wanakataza na pia ni barabarani. Kwa hiyo ingewezekanika kama kuna sehemu kidogo anaweza akatengewa, bwana, hapa tunaweza tukafanya hiki na hiki na hiki, ikaenda barabarani wakatoka, ingekuwa vizuri zaidi.
Tunakiri jitihada nyingi zinafanyika, lakini bado muarobaini wa wale kutoka mbele ya barabara inakuwa ni ngumu. Tunashuhudia kila siku wapo tena wenyewe wanawahi kuliko hata wale ambao wako sokoni wanalipa ushuru na kufuata sheria zile za masoko za manispaa ya jiji ya Dar Dar es Salaam. Tunaiomba serikali waongeze jitihada kuhakikisha kwamba wafanya biashara wa pembezoni mwa soko, mbele ya soko letu, warudi ndani ya soko, au la watafutiwe maeneo mahususi kwa ajili ya kufanyiwa biashara zao.
Pia unaweza kuchangia maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Ulikuwa nami Halima Suleiman, mpaka wakati mwingine tena.